Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha Wito Wangu. Hivi karibuni Jimbo Katoliki la Musoma limefanya sherehe ya jubilei ya miaka 40 ya upadri wa Askofu Michael Msonganzila. Mwaka huu askofu huyu anatimiza miaka 17 ya uaskofu ndani ya Jimbo Katoliki la Musoma. Ndani ya kipindi hiki nitakufahamisha mengi aliyoyafanya ndani ya jimbo la Musoma kwa kipindi hicho, lakini pia kipaumbele chake cha kwanza wakati anasimikwa rasmi kuwa askofu wa jimbo la Musoma. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwaka huu unatimiza miaka 17 ya uaskofu wako ndani ya Jimbo Katoliki la Musoma. Watazamaji wangependa kufahamu ni kwa namna gani kipaumbele chako kiliweza kufanikiwa.
Baada ya kutangazwa, basi wamekwepo watu wengi wanapiga simu, hongera, hongera baba askofu, hongera, hongera, hongera. Na wengine wanaonifahamu walisema, kweli umekubali kuwa askofu wa Musoma? Utaweza? Mimi jibu langu lilikuwa ni moja, yule aliyeniambia, yule aliyeniteua, ambao ninaamini ni Mwenyezi Mungu, ni huyo huyo atanisaidia. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Kwa hiyo nilipokuwa naulizwa kwamba nimekubali, kweli nilisema nimekubali nikiwa na akili yangu timamu. Kwa hiyo nimefika. Cha kwanza nilichoulizwa na waandishi wa habari, ehe, kipaumbele chako ni kipi? Hii nimeulizwa nikiwa Dar es Salaam. Nikasema jamani, mimi sijakaa Musoma, mnaanza tu kuniuliza kipaumbele changu ni kipi? Si nifike kwanza kule nipaone, nione maisha yanaendaje, halafu ndio niseme kipaumbele ni kipi. Kwa hiyo mimi nilichofanya baadaye, maswali yalipoongezeka sana, nikasema jamani, kipaumbele cha kwanza mimi kwangu ninapoenda kama askofu wa Musoma ni amani. Mkoa wa Mara ambalo jimbo la Musoma limo ndani ya mkoa huo umejulikana kuwa ni mkoa wa mapigano ya koo na koo. Kwa hiyo nimekuja mimi nikijua amani ni hitaji kubwa, sio la kiserikali tu, lakini ni hitaji kubwa hata la kiimani. Na mimi nilivutwa sana na hii baraka ya mwisho tunaposema nendeni na amani, na watu wanaitikia tumshukuru Mungu. Kwangu ndio niliona nianzie hapo. Tunapowaambia watu nendeni na amani na wanaitikia tumshukuru Mungu, ni watu hao hao wanapotoka nje ya kuta za kanisa wanaanza kubebeana sime. Maana yake basi hawajalielewa neno la Mungu na hawajaielewa hiyo salamu na baraka ya kwamba nendeni na amani. Nendeni na amani, mkaigawane hiyo amani, mkaeneze amani, na amani ni maendeleo. Kwa hiyo kipaumbele kikubwa kabisa ambacho mimi nimekifanya tangu mwanzo ni kutetea amani, haki ya msingi ambayo kila mmoja anahitaji mahali popote. Amani. Amani na haki vyote vinaingiliana kwa undani kabisa. Kumbe tangu mwanzo nimefika hapa, kitu kikubwa changu, uchungaji wangu imekuwa ni kutetea amani. Amani ya Kristo, amani yetu, amani kama tunda pia la uhuru kwetu kwa Tanzania hii ni tunda linalopaswa kuenezwa, kutetewa, kulindwa na kufundishwa na watu wa sekta zote, tangu wanajeshi mpaka sisi watumishi wa altare. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kipaumbele hicho. Na sifichi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kwamba Kanisa Katoliki limekuwa ni mshiriki mkubwa sana wa kuleta amani katika mkoa wa Mara. Kanisa Katoliki, zikiwepo hatua mbalimbali na wahusika mbalimbali wa watu. Tulijaribu kutafuta hata na kutafiti kwa kina, chanzo ni kipi hasa, chanzo ni kipi wakati mwingine cha Haya mapigano ya koo yanayotokea mara kwa mara. Vipo vyanzo vingi, ikiwemo kutafuta mali kwa ajili ya kutolea mahari, ikiwemo mapigano ya mipaka ya mashamba, kwa sababu watu tuko wengi na ardhi haiongezeki, watu ndio tunaongezeka. Lakini ikiwemo pia na mila zetu, watu wanapoenda tohara wanatayarishwa kuwa askari wa mila na desturi, askari wa kabila lenyewe, na kuwa askari bila kuwa na field ya kuonyesha ukakamavu wako wa upiganaji kama askari, haujajithibitisha kama wewe ni askari. Hizi tuligundua, na tuligundua sisi watu ambao pengine sio wafuasi wakali sana wa mila na desturi hizo, lakini upelelezi unaonekana ni huo. Na mila hiyo ya tohara, jando, lakini hata pia ukeketaji na vimetokea vitu. Nakumbuka kabisa kuna mifano michache ambayo unaweza ukakuta mtu ametoka kwenye tohara ama katika kukeketwa akafariki, na anapofariki hakuwa na haki ya kuzikwa pengine kwenye eneo lake, lazima akazikwe kwenye eneo jingine, na hawa wa eneo jingine nao ni walinzi, wanalinda asionekane marehemu anapelekwa kule. Akishapelekwa kule ni mwanzo pia wa mapigano. Kwa hiyo tulijaribu kuingia kwenye mila na desturi hizi tupate kuziinjilisha kwa nia njema kabisa. Tunajua kuna uzuri mzuri tu, kuna tunu nzuri tu katika mila hizi, lakini tulijitahidi kuziongezea tunu zingine, kuonyesha ukomavu, ukomavu unaovuka mipaka ya mila na desturi, ukomavu unaovuka mipaka hata ya ukoo. Ndio maana tumekazania sana hata kuanzisha tu taasisi nyingi za elimu, taasisi nyingi hata za nyumba salama, kuwalea hawa watoto wanaokimbia ukeketwaji, kuwatunza na hata kuwapatia nafasi za kusoma. Wapo wanaotaka, lakini wapo wengine wanalazimishwa. Tunapenda kuwahudumia wale wanaolazimishwa na kuendelea kusema jamani, toweni uhuru kwa hawa watoto. Kama wanataka sawa, kama hataki msimlazimishe, ni uhuru, atumie uhuru wake. Na madhara tunajaribu kuyaeleza kila wakati. Kwa hiyo hii kwangu ilikuwa ni sehemu ya vipaumbele vya uchungaji, na naendelea kutetea haki na amani viendelee kudumu katika mkoa wa Mara, sio tu kwa nguvu ya mtutu wa bunduki, lakini kwa nguvu ya neno la Mungu. Na mimi ndiyo kilio changu kikubwa, na ninamshukuru Mungu kwamba nakiri tumefanikiwa. Bahati mbaya tu kwamba sikufanikiwa kukipata cheti, lakini nina cheti nilichopewa na jeshi la polisi wakitambua mchango wangu wa kuleta amani katika mkoa wa Mara. Nitakapokipata siku moja nitawaonyesha ambacho kiliandikwa na mkuu wa polisi, Inspector General. Kwa hiyo maisha yangu ya utume ndio huo.
Mpendwa mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Bila shaka umefurahi na kusikia mengi aliyoyafanya ndani ya jimbo la Musoma, hasa katika kudumisha amani, na hicho ndicho kilichokuwa kipaumbele chake cha kwanza. Niliyekuletea makala hii fupi ni mimi mtayarishaji wako na mtangazaji wako Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma. Endelea kutazama chaneli zetu kupitia Facebook na YouTube channel ili kupata matukio mbalimbali yanayojiri jimboni Musoma. Idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma, habari na uinjilisti.